Yo, it's your boy Msako the way from Shy One TV katika kipindi chako cha kijanja ukipendacho, huku ndo kwetu ndo kinaenda kuruka hewani. E bana leo tuko na Msami Baby kutoka Dar es Salaam, ila tutachonga moja mbili tatu alafu tujue tunafanyaje. E bana, mambo vipi sasa?
Poa, inakuwaje?
E bana, good, karibu sana sasa.
Nashukuru sana, asante.
E bana, umekuja kwa ajili ya show hapa. Ni mara ngapi umekuja kuifanya show katika mkoa wa Shinyanga?
Shinyanga kuja kufanya show nimewahi kuja mara moja zamani sana, nakumbuka wakati ndo nimetoa nyimbo yangu ya kwanza soundtrack. Baada ya hapo nilikuwa nakuja kwa ajili ya kazi nyingine. Yeah.
Aha, na mapokeo yako kwa mashabiki ambao wanaopenda mziki wako yapoje?
Mapokeo ni mazuri tu. Ya, umeona kama nimeenda kwenye PA, nimeona watu wanavyorespond, watu wanavyopenda miziki yangu. Kuna baadhi ya miziki ambayo mpaka wanajiuliza huu wimbo umekuwa mkubwa kiasi hiki mpaka kila mtu ana wimbo. Ya, nashukuru Mungu wananipokea vizuri na naweza kusema ni kama yaani nashukuru kwa kupokea watu vizuri kiujumla.
Aha, unaambiaje sasa mashabiki wako kipi wakitegemei kutoka kwako kwa sababu wamekuwa wakifurahia katika nyimbo zako, unaambiaje?
Kuna mambo mengi sana yanakuja, lakini labda niseme tu watu wakae mkao wa kula, na mambo mengi sana yanakuja. Kuna projects nyingi sana zinakuja, nimejipanga na nataka niwaonyeshe watu vile ambavyo nimekusudia kuwaonyesha. Nazungumzia upande wa performance zangu, ngoma zangu, video na audio kiujumla. Yep.
Aha, e bana, samani kidogo hivi ulipata wakati gani mgumu katika kumbadilisha Chemical na kuvaa mavazi ya kike katika kufanya ngoma yako?
Haikuwa ngumu sana kwa sababu tayari plani nilikuwa nayo na nilipowasilisha kwenye management yake, I mean manager yangu alipowasilisha kwa manager wa Chemical pia hakupinga kwa sababu aliona italeta nguvu nyingine kwake yeye. So haikuwa ngumu sana kama watu ambao wanafikiria, na nafikiri kuna vitu vingine vingi vilivyosababisha ile kitu iwe rahisi.
Well, e bana, pia wewe inasemekana kwamba ni mtaalamu sana wa kucheza na kofia. Hii unaizungumziaje hii?
Yaani sijaelewa kusema mtaalamu wa kucheza na kofia.
Aha, kuna ile kwamba kucheza ni unavyo dance unacheza na kofia, mara imeenda kwenye kiwiko, mara inaenda hivi.
Ah, okay. Sasa sijajua nizungumziaje. Sababu tayari nafanya, tayari watu wanaona, tayari wanajua. Ukiniambia nizungumzie sijajua unamaanisha nizungumzie vipi yani?
Aha, lengo ilikuwa kwamba kulikanusha, yani kwamba ndio unafanya vile.
Ndio nafanya.
Well, e bana, pia kuna shabiki wako ambaye alichoraga tattoo ya jina lako, ulipata faraja gani baada ya kuiona tattoo ya bibie yule?
Nilifarijika sana. Tattoo ni kitu kikubwa sana. Tattoo ni kitu ambacho hakitoki kwenye mwili na utokaji wake pia, yani kama unataka kukitoa inabidi ugharamike kukitoa, na mpaka mtu anakwenda kuchora tattoo, kwa sababu maumivu ya kuchora tattoo ni maumivu ambayo mtu hawezi kuchora tu kama hauna maana kwake. Kwa hiyo mimi nimejichukulia kama ni mtu ambaye nina thamani kubwa sana, ndio maana mpaka mtu akafikia kuniandika katika mwili wake.
E bana, nashukuru sana. Unaambiaje mashabiki zako neno la mwisho?
Labda tu niseme mi niwashukuru kwanza kwa kunisupport kila siku, kusapoti kazi zangu, kusapoti kila kile ninachokifanya, haswa mashabiki zangu ambao wako mikoani. Mara kwa mara nikienda kwenye show mikoani wananisurprise. Kuna vitu ambavyo mimi navifanya Dar es Salaam, lakini unaona unawaza wakati mwingine pengine bado havijafika huko, lakini vinafika kwa ukubwa ule ambao mimi sijauwaza kwenye mawazo yangu. Kuna baadhi ya ngoma ambazo mimi nilizitoa nilichukua kawaida sana, lakini nilipokuja mikoani huku nimeona vibe yake, nimeona mapokeo ni makubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana mashabiki wangu haswa wa mikoani kwa support ambao wananipa kila siku, na labda nachoweza kusema ni kwamba mimi nawaahidi kazi tu, kazi nzuri Sitoangusha. Kwa hiyo wakae tayari kwa ajili ya kazi nzuri, zitakuwa zinashuka kazi nzuri kama wanavyoelewa. Sina kazi ambayo nimewahi kufanya ukiitazama ukaboreka, zote unazipenda, zote unapenda kuzisikiliza, kuziona. Kama mimi mwenyewe vile vile unavyonikuta kwenye stage, unapenda kuniona muda wote nisishuke. Kwa hiyo na kazi zangu zinaenda katika mfumo huo huo. Kwa hiyo kitu kikubwa love yao na appreciate sana, na mimi ni mtu ambaye napokea mawazo yanayokwenda kinyume na matakwa au yanayokwenda vile na mimi ninavyotaka. Kwa hiyo wasisite kuwa wananipa mawazo yao huko kwenye comments za social networks na kokote, hata kama wananiona live, kama kuna kitu hakipendezewi unaniambia mimi naona kitu fulani usikifanye, ikifanya, ikiongeza. Yes, but all in all nawapenda sana mashabiki zangu.
E bana, kama ambavyo unamsikia Msami, nadhani atakuwa kidogo amekata kiu ya mashabiki zake ambao walikuwa wanataka kujua ni kipi atakiongelea kuhusiana na muziki wake. E bana, tunaomba kidogo utupe ladha kwa ajili ya mashabiki wako, sauti yako ile kidogo isikike kwa mashabiki. Karibu.
Yo. Athumani umeweka mkinda uwanjani, mashetani yamepanda nataka burudani, mwite Shabani Mwantumu Sharifa sikudhani, mwambie majirani kuna ngoma kwa mama Msami. Bwana Msami baby hapa, the king of Mabawa, Mr Soundtrack. Leo niko Shinyanga na wanangu hapa nini hivyo yani. Yep.
E bana, nadhani umesikia sauti ya Msami Baby. Nishukuru pia kwa time yako Msami, kwa sababu ni shavu ambao pia umetupa wana Shinyanga, wana ambao wanapenda music kwa ujumla. Ni kitu ambayo pia tunapenda kusapoti kazi nzuri, mziki mzuri. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama pia nitaacha kuwashukuru watu ambao wanatusapoti tuendelee kung'aa katika Shy One TV. Yupo Charles Modo, Director Due, na bila kusahau mtu ambaye pia kwa ming'aro, mavazi mazuri, Duli Husaini, Duli Designer, pande za Ibinzamata msikitini, ndio unaweza kupata mahitaji yako ya ming'aro. Hebana, mwisho wa kipindi kimoja ndo mwanzo wa kipindi kingine. Usikose kusubscribe Shy One TV. Enjoy your channel.